Wa mwaka 2007 mwaka 2008 wamewataka kuondolewa kwa baadhi ya maafisa wa usalama katika eneo bonde la Ufa. Wakizungumza katika kaunti ya Nakuru, waathiriwa hao wamesema kuwa maafisa hao wamefeli kuimarisha usalama katika eneo hilo huku wakishtumu kwa kueneza ukabila. Shadrack Kareria na taarifa hiyo kwa kina.
Akizungumza na wanahabari katika kaunti ya Nakuru, kiongozi wa waathiriwa wa ghasia za baada ya uchaguzi wa mwaka 2007 na mwaka 2008 Peter Tena amesema kuwa kuna haja ya kuletwa maafisa tofauti wa usalama katika eneo la bonde la Ufa, akidai kuwa maafisa walioko wameshindwa kudumisha amani katika eneo hilo.
We ask the government humbly to reshuffle the entire security, not only touching about our county, but if it is possible, the security agents.
Tena amesema kuwa suala la usalama la eneo hilo linapaswa kutiliwa maanani wakati huu ambapo taifa linajiandaa kwa uchaguzi mkuu ili kuzuia watu kufurushwa makwao.
It is very unfortunate that we are going to another election with the pain, the wounds of 2007 and 8 post-election violence, yet the participants of the coming general elections, all of them, they were there. That is in the year 2007, during that year's election.
Peter Tena alisikitishwa na sera za wawaniaji urais, akidai kuwa hakuna yeyote kati ya wagombea hao aliyeeleza jinsi ya kuzuia ghasia za uchaguzi.
From the three presidential contenders, none of them brought forward the concern of the 2007 and 8 post-election violence victim resettlement.
Hivi majuzi waziri wa usalama wa ndani Fred Matiang'i alimhamisha kamanda wa polisi wa eneo la Kasarani jijini Nairobi Peter Mwanzo katika kaunti ya Nakuru ili kupiga jeki juhudi za kuimarisha usalama katika eneo hilo.
Kama hapa Nakuru kumekuwa na vurugu hapa na pale, kumekuwa na mauaji, na tunashukuru kwa hatua ambayo serikali imechukua kubadilisha mkuu wa polisi ambaye amekuwa hapa Nakuru na wakaleta komanda mwingine. Ombi letu ni kwamba isiwe ni mji wa Nakuru peke yake ama Nakuru County, lakini hiyo reshuffle tungeomba ifanyike Kenya nzima.
Shadrack Kareria, Look Up TV.